Ambapo muungano wa Kenya Kwanza umemtaka Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza wazi na kumpongeza Rais mteule William Ruto, ukisema ingawa matarajio yake hayakwenda alivyotaka, ni sharti akubali matokeo hayo.
Hayo yakijiri, mgombea ugavana kaunti ya Kakamega kupitia muungano wa Kenya Kwanza Cleophas Malala anawataka wapinzani wake wa Azimio kusita kuishambulia tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhusu kuahirishwa kwa kura za ugavana katika kaunti hiyo ya Kakamega na pia Mombasa.
Tumpate mwanahabari wetu Zakias Mwasame na maelezo kamili.
To proceed and aluta continue.
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya na seneta mteule wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye ni mmoja wa washirika wakuu katika muungano wa Kenya Kwanza, amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kujiunga na marais wa mataifa mengine duniani kwa kumpongeza naibu wa Rais William Ruto baada ya ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Sisi kama Kenya Kwanza tumesema, nataka kurudia, tutakupa heshima yako kama rais mstaafu. The same way we respected Mzee Moi, sisi tutakupa heshima. We'll even give you assignments to go out there like all retired presidents to monitor elections in other countries.
Akihutubia wenyeji wa Bungoma katika mazishi ya eneo hilo, Wetangula anasema serikali ya Kenya Kwanza haitalipiza kisasi jinsi serikali ya Kenyatta imewahangaisha wana Kenya Kwanza, akisisitiza serikali hiyo itawajibika kikamilifu.
To condole with me.
Wetangula kadhalika ameashiria kuwa atawania nafasi ya spika wa bunge la kitaifa, huku akimtaka kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kukubali matokeo, akisema mrengo huo ulishindwa kikamilifu katika uchaguzi mkuu na kupigia debe tume ya IEBC kwa kuandaa uchaguzi wa uhuru na haki.
We salute Wafula Chebukati, mzaliwa wa hapa Bungoma, for bringing sanity and order in the electoral process of this country. By Wafula Chebukati and his team putting the transmission of elections hata kutoka hapa Samoei on a public portal.
Na katika kaunti jirani ya Kakamega, Seneta Cleophas Malala ambaye pia ni mwaniaji wa ugavana kaunti hiyo amenyoshea kidole cha lawama kwa mpinzani wake Fernandes Barasa wa ODM na kumtaka aheshimu tume ya IEBC. Uchaguzi wa ugavana kaunti hiyo pamoja na kaunti ya Mombasa uliahirishwa kwa muda usiojulikana, swala ambalo limezua tumbo joto kwa wagombea wa kaunti hizi mbili. Tayari kesi imewasilishwa mahakamani kupinga hatua hiyo ya IEBC. Zakis Masame, NTV.